Ambaye ndiye askofu wa jimbo la Katoliki la Lindi, Mhashamu Wolfgang Pisa, akitoa salamu za mwaka mpya 2025 katika misa takatifu ya mkesha iliyofanyika parokia ya Mtakatifu Andrea Kagawa, kanisa kuu la Lindi, amesema kitu ambacho kimeumiza vichwa vya watu wengi mwaka 2024 ni watu kupotea, kutekwa pamoja na kuuawa.
Kwa kweli inashangaza sana kusikia kwamba mtu anatekwa leo kwenye nchi huru, mtu anatekwa, anapotea, haonekani, haonekani leo, haonekani kesho. Na pia kuna vyombo husika havisemi chochote, viongozi katika ngazi husika wasemi chochote, iwe kutoka ngazi ya kitongoji, iwe kutoka ngazi ya wilaya, iwe kutoka ngazi ya mkoa, iwe mpaka taifa, watu wanakaa kimya kwamba mtu wa sheria nini. Ina maana hatuna imani na vyombo vya sheria.
Ukiangalia takwimu za Tanzania kwa sensa, idadi ya watoto ni kubwa kuliko makundi mengine yote. Lakini watoto bado, pamoja na nguvu kubwa ya serikali na taasisi na mashirika, changamoto bado ni kubwa sana kwa watoto. Kwa hiyo tuje pamoja zaidi katika njia mbalimbali na kubuni mbinu ambazo tutaweza kuwaleta katika makuzi mazuri kama wazee wetu walivyopitia katika makuzi mazuri. Kila mmoja katika nafasi yake awajibike.
Mkoani Mbeya, viongozi wa dini mkoani humo wamewataka Watanzania kuanza kuliombea taifa, hasa mwaka huu ambao kutakuwa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wa bunge na rais.
Kwa wale mnaofahamu, dunia nzima inapata changamoto sana wakati wa chaguzi, sio Afrika peke yake, Ulaya na mahali pengine popote kuna changamoto wakati wa uchaguzi. Na wenzetu wa Msumbiji wamefanya uchaguzi miezi michache iliyopita, lakini nchi yao haina utulivu kabisa baada ya matokeo ya uchaguzi. Na sisi hatutaki haya yatokee Tanzania, na ili yasitokee, tuna wajibu wa kuomba kwa ajili ya taifa letu.
Tunamshukuru Mungu kwa mwaka uliopita, ulikuwa mwaka mwema, ulikuwa mwaka mzuri, mwaka wenye baraka. Tunashukuru Mungu. Mabaya hayakosekani, yanakuwepo, lakini yalikuwepo kwa uchache. Kwa hilo tunamshukuru Mungu sana. Hata tunategemea hata huu mwaka pia utakuwa mwaka mzuri, mwaka wa baraka, mwaka wenye mafanikio.
Mkoani Mwanza, mamia ya wakazi wa mkoa huo wameungana na wenzao hapa nchini kushiriki mkesha wa mwaka mpya 2025 katika uwanja wa Nyamagana, huku serikali ikieleza kuhusu utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati ikiwemo upanuzi wa njia nne za barabara zinazoingia na kutoka katikati ya jiji la Mwanza.
Kwa kuzingatia mwaka 2025 ni mwaka mgumu sana katika taifa letu. Ni mwaka wa fitna. Ni mwaka ambao tayari vurugu za kisiasa zimeshaanza. Muombe Mwenyezi Mungu aiondoe fitina hiyo.
Ile barabara yetu ya kutoka mjini kati, yale maombi ya muda mrefu ya kujenga barabara hii kwa njia nne, tayari Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan kaishaleta fedha.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kuwa watu wa amani. Baraka kubwa hii, kuwa watu wa amani, kuendeleza amani katika maisha yetu, sehemu zetu za kazi, katika familia zetu, katika nchi yetu.
Mkoani Singida, viongozi mbalimbali mkoani humo katika ibada ya mkesha mwaka mpya wa mwaka 2025 ambao ni mwaka wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani hapa nchini, wamesisitiza umuhimu wa kudumisha amani na utulivu katika mchakato wa kuwachagua viongozi hapa nchini.
Na la mwaka mpya tutumie jina lake moja, Mfalme wa Amani. Uchaguzi wa rais uwe na amani, uchaguzi wa wabunge uwe na amani, uchaguzi wa madiwani uwe na amani, kuhesabu kura uwe na amani, kutangaza matokeo kuwe na amani, kusimamia vituo vya kupiga kura kuwe na amani.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kutujalia sisi sote ndani ya mkoa wetu kuishi kwa salama na amani, tukiendelea kushirikishana kwa mambo ya hapa na pale. Tuanze na Mwenyezi Mungu vizuri, tuendelee kudemadema katika yale ambayo yanayostahili kufanyika. Tumuombe Mwenyezi Mungu awape afya njema viongozi wote wa serikali.
ili waendelee kufanya haki.
Wakati wananchi mkoani Mtwara wakikaribisha mwaka mpya 2025, mkuu wa mkoa huo amewataka wananchi kuendelea kudumisha amani na umoja na kutekeleza kwa ufanisi mipango ya maendeleo waliojiwekea kuanzia ngazi ya mkoa hadi familia, pia kusaidia kwa hali na mali makundi yote yenye mahitaji maalum.
Ukawe mwaka wa mafanikio makubwa. Kila mmoja ajiwekee malengo yake binafsi, malengo ya taasisi yake, malengo ya familia, na tutaweka malengo ya mkoa wetu na hatimaye taifa, ili tuweze kusonga mbele zaidi.
Imehusisha mchele kilo 950, lakini mafuta ya kula lita 120, sukari kilogramu 300, unga wa ugali sembe kilogramu 300, unga wa ngano kilogramu 175, juisi katoni 10, maji katoni 10, mbuzi 6 kwa ajili ya kitoweo.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutukumbuka na kuwakumbuka watoto wetu kundi hili maalum. Sio kila mtu anaweza kukumbuka, ina maana yeye mpaka anatukumbuka sisi, ana utu na wema.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa misaada ya watoto wanaoishi katika mazingira magumu katika vituo vya kulelea watoto yatima katika vituo vya Moyo wa Huruma kinachomilikiwa na Kanisa Katoliki Jimbo la Katoliki la Geita pamoja na kituo cha Neema House, huku watoto hao wakiomba serikali kuwapatia bima ya afya ili kuondokana na tatizo la kukosa matibabu pindi wanapougua.
Kituo chetu hiki ni kituo cha wanadamu na ni kituo ambacho sifa ya mwanadamu mojawapo ni pamoja na kukumbana na changamoto zikiwepo changamoto za kiafya. Sasa kumekuwa na utamaduni na utaratibu hapa watoto wetu hawa kuwakatia bima za afya, na tunakushukuru sana sister kwa sababu inakupunguzia mzigo, lakini vile vile inawasaidia watoto wetu kupata matibabu ya uhakika.
Mtoto alienda kucheza akawa amevunjika mkono. Tulitumia gharama kubwa kumtibu kwa 105,000. Amefunguliwa POP, mwingine amevunjika. Tumeenda tumetumia karibu shilingi 70. Kwa hiyo tunapoangalia kwamba gharama za matibabu ni juu sana, kwa hiyo bima ni muhimu.